Eneo la pwani katika taifa la Kenya ni eneo linalosifika sana kwa masuala ya utalii kutokana na vituo mbalimbali. Ila upo utalii mwingine ambao ni wa maajabu sana katika bahari Hindi, eneo hili la Watamu, kaunti ya Kilifi, ambapo watalii wa nyumbani na kutoka mataifa ya nje wanakuja kutazama nyangumi katika bahari hii. Unapoabiri chombo hiki na kuchukua wewe si muda mrefu kuweza kuanza kuwaona wanyama hawa wa nyangumi wakijitokeza ndani ya bahari. Wanaweza kuwa wengi ama wanaweza kuwa mmoja ama hata wawili.
Inategemea kuona nyangumi, kwa sababu unaweza tu ukishatoka kwa bahari na uanze kuona tayari hawa. Saa zingine unawatafuta pengine takriban ya lisali moja, alafu ndio uanze kuwaona.
Wanyama hawa wanapojitokeza basi ni furaha kwa kila mmoja, kila mmoja huwania kuwatazama wanyama hawa, kupiga picha na kuweza kushuhudia yale ambao watu wanaona katika vitabu na kushuhudia pia mnyama ambaye ni mkubwa kama vile tunavyosema wale wanyama wakubwa watano katika mbuga, basi na nyangumi naye ni mmoja wa wanyama wakubwa katika bahari Hindi.
My best moment was when I saw this huge animal coming out from the water, first pumping water out, and then suddenly you see this huge animal, piece of animal coming out. That was a bit scared because I was too close.
Na kuwa katika bahari Hindi inaweza kuwa hujawahi, si mzoefu wa bahari. Bahari ina miuya, ina mawimbi, lakini usalama katika mashua hii umeweza kudhibitiwa, na pia usalama huu uko chini ya shirika la huduma kwa wanyama nchini Kenya KWS, ambapo kuna vitu mbalimbali unahitajika kuvifanya ili kuhakikisha usalama wako ndani ya chombo hiki.
Usalama tumeudhibiti, maana mambo ya usalama ni muhimu kwa sisi wenyewe hata na watalii. Chombo chetu ni kama mnavyokiona kina usalama kamili. Mtalii akija mpaka apate life jacket avae kama vile nimevaa, na tuna life boat ambayo in case boti imekataa tunaitoa, na tuna radio call tunapiga kule tunapata usaidizi.
Ni ziara ambayo itakuchukua saa za kutosha ndani ya bahari kuanzia ufuoni kule hadi maji makuu ambapo utaweza kuwatazama wanyama hawa. Utatembea ndani ya bahari hii, ukizungushwa sehemu hii, ukipelekwa sehemu hii na kupata fursa pia kuweza kuona maeneo mengine ya pwani ukiwa ndani ya eneo hili unapojivinjari kutazama wanyama hawa nyangumi.